Tabi imepotea kabisa, naona butubutu.
Bwana Maganga vipi?
Swali.
Bwana, mvua imekuwa kubwa sana.
Ni kawaida. Naomba nikurudi nyuma kidogo. Ile ambao Kibu anafunga goli, anamfunga Diarra, pia leo ilikuwa hivi, lakini kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza ya kwao kwamba inaponyesha mvua kwamba ina ishara fulani, ila mimi sitaki kuamini katika hilo. Hizi ni neema zake Mwenyezi Mungu. Tusubiri mvua ikatike, tuingie uwanjani tuangalie kipute kitakapokuwa
Watu wengi wanasema ikinyesha basi Yanga analala hoi.
wanavyosema, ila mimi siamini katika hilo. Mimi naamini katika timu ambayo imejipanga inapata matokeo kwa sahihi. Kwa hiyo tusubiri tuweze kuona kile ambacho kinaweza kutokea.
Wanadhani mvua hii kubwa ina athari zozote kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa jioni? Kuna kitu ambacho kwa namna moja au namna nyingine inapunguza?
Of course kitu kinapungua. Kitu gani? Tunataka tuone pira likitembea chini ya nyasi, watu wakitoa pasi, kila mmoja akionyesha ufundi wake. Pichi ikiloa, maji yakiwa kwenye pichi, it means kwamba mpira utakuwa uende kama inavyotakiwa, itakuwa ni butubutu. Kwa hiyo tutakosa ile flavor ya kuweza kuona bato ya viungo wawili kati ya Aucho na Debora Fernandes Mavambo. Kwa hiyo kuna kitu tutakosa.
Kuna kitu tunakikosa eh?
Of course.
Bwana, mvua inazidi ndugu yangu Maganga.
Mvua inazidi kuwa kubwa, kwa hiyo tusubirie tuone nini ambacho kitakwenda kutokea kama wanavyozungumza mashabiki ya timu zote mbili, ila mimi siamini sana huko. Ngoja tuone dakika 90 ambazo zitakwenda kuamriwa kuanzia saa 11 mpaka majira ya saa 1 kamili, tutajua nani ni nani.
Bwana, mvua kali sana inanyesha hapa.
Kofia kwenye suruali. Kama ile siku Instagram.
Mvua kali bwana inanyesha hapa. Lakini bwana Maganga, mchezo wenyewe leo unauonaje?
Nategemea kuona mchezo mzuri kwa sababu mechi ya mwisho ya Simba na Coastal Union ni mechi ambayo watu wengi wanaamini kwamba Simba angeshinda, lakini mwisho wa mchezo akaweza kupata sare ya goli 2-2. Kipindi cha kwanza itawala Simba, kipindi cha pili akaja akatawala Coastal Union, na wengi wakasema Coastal ametakata baada ya Debora kuweza kufanyiwa sabu akaingia mtu mwingine. Lakini pia mechi ya mwisho ya Yanga kama utaikumbuka vizuri, Yanga cheza na KMC akashinda goli 1. Watu wengi wanaamini kwamba angeshinda goli nyingi sana. Kwa hiyo tunakwenda kuona mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Bato inaanza kwa Gamondi na kocha Fadlu, alafu inakwenda uwanjani kwa Diarra azidi kulinda clean sheet yake, ama Kamara akubali kupoteza clean sheet nyingine au aiweze kuweka clean sheet nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni mechi kali sana, lakini pia nilizungumzia eneo la katikati, namzungumzia Debora Fernandes na Aucho, wanamuita the tank. Kwa hiyo itakuwa bato fulani hivi, lakini pia nauona ugumu kwa mabeki wa timu zote mbili. Upande wa Yanga Dickson Job na Baka, kuna mtu kama anaitwa Ateba vile, yeye alisema hajui players wa Yanga wapoje, hataki kuwasikia. Kwa hiyo nategemea kuona bato kali, lakini pia beki za Simba Che Malone na Razaki. Kwa hiyo unaona kuona pia na ugumu wa kina Aziz Ki Clement Mzize Dube ambaye ana nafasi kubwa sana ya kuwafunga Simba kila anapokutana nao. Je, mechi ya leo ataweza kuwaadhibu tena
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Sema mvua imeniharibia mudi sana hii.